Ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Kuendelea kupata updates, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Simba Sports Club imefanikiwa kusonga mbele kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho mara baada ya kuwafurusha Al Masry kutoka Misri katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba wakipata ushindi wa magoli 2-0 katika dakika 90 za mchezo huo na baadaye mikwaju ya penalti ikaamua Simba asonge mbele katika mashindano hayo. Ilikuwa dakika 21 ya mchezo alipoitumia vyema nafasi aliyoipata mbele ya mabeki wa Al Masry alipoachia shuti kali lililomshinda golikipa wa Al Masry na kuiandikia Simba goli la kwanza, goli ambalo lilidumu mpaka dakika 31 pale Steve Desse Mukwala alipoiandikia Simba goli la pili katika mchezo huo, akimalizia cross safi ya Mohamed Hussein Tshabalala na kuifanya Simba kupata ushindi wa magoli mawili. Magoli haya yalidumu mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika na kipindi cha pili, licha ya kosa kosa za hapa na pale, lakini Simba wakaendelea kung'ang'ania na ushindi wa goli 2 na kufanya dakika 90 kumalizika kwa ushindi wa goli 2-0, aggregate ikisoma Simba 2 Al Masry 2, na mchezo huu kulazimika kuelekea katika hatua inayofuata, hatua ya mikwaju ya penalti. Mikwaju ya penalti ikaamua Simba kusonga mbele mara baada ya kupachika kimiani penalti zote ambazo walikuwa wamepiga. Wa kwanza alikuwa ni Jean Charles Ahoua aliyepiga penalti ya kwanza ya Simba Sports Club na kufanikiwa kumdanganya golikipa wa Al Masry na kuandika goli la kwanza. Wakati Mido wa Al Masry ye penalti yake ikachezwa vizuri kabisa na golikipa Moussa Pinpin Camara. Penalti inayofuata Simba Sports Club ikapigwa na Steve Desse Mukwala akaiweka nyavuni, wakati penalti ya Al Masry nayo ikatiwa nyavuni. Simba penalti yao ya tatu ikafungwa na Kibu Dennis Prosper aliyepigwa vizuri na kuiandikia Simba penalti ya tatu ya mchezo huo, huku Al Masry wakipoteza penalti nyingine pale ambapo Moussa Pinpin Camara alipoidaka penalti ya pili ya mchezo huo, wakati furaha ya Simba Sports Club ikakamilishwa na Baba Esther Shomari Kapombe, yeye akaiandikia Simba penalti ya tatu na kusil ushindi ambao ukaifanya Simba kukata tiketi ya kusonga mbele katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na mambo yalikuwa hivi. Ushindi wa Simba Sports Club katika mchezo huu unaipa nafasi ya kusonga mbele kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa wamevuka mtihani wa miaka mingi ambao ulikuwa ukiwashinda kuelekea kwenye hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali. Je, Simba atafanikiwa kufika fainali ya mashindano haya? Tutaendelea kufuatilia michezo inayofuata. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Kuendelea kupata updates kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kupata updates. Tufuate pia kwenye kurasa zetu za Facebook, Instagram, TikTok pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV.